E bwana, hii leo masaa kadhaa yaliyopita, tajiri namba moja duniani na CEO wa makampuni ya SpaceX pamoja na Tesla, Bwana Elon Musk, ambaye pia ni mzaliwa Pretoria nchini Africa Kusini, maarufu kama Bondeni, hatimaye amekamilisha ununuzi wake wa mtandao wa Twitter kwa dola za Marekani bilioni 44, ambazo hiyo kwa kibongo ni sawa kama na trilioni 102.6, ambayo ni pesa nyingi sana. Kama mnakumbuka hapo nyuma Elon Musk aliwahi kutangaza nia ya kununua kampuni hiyo, lakini kampuni hiyo ilipinga dau lake na kisha baadaye wakabadili maamuzi na kuamua kukubaliana na dili hilo. Lakini wakati huo Elon Musk alikuwa tayari ameshafuta nia yake ya kununua mtandao huo, hali iliyopelekea kampuni hiyo ya Twitter kumpeleka bilionea huyo mahakamani ili kujaribu kumlazimisha kununua kampuni hiyo. Na hivi sasa tunavyoongea, dili hilo tayari limeshakamilika na Elon Musk amepania kufanya mabadiliko kadhaa kwenye mtandao huo, ikiwemo kulegeza baadhi ya masharti ya maudhui. Afisa mkuu mtendaji wa kampuni hiyo Parag Agrawal na afisa mkuu wa fedha Ned Segal hawako tena na kampuni hiyo na wameripotiwa kufukuzwa kazi na bilionea huyo baada tu ya kukamilisha dili hilo. Mwanzilishi mwenza wa kampuni hiyo ya Twitter Biz Stone amewashukuru watendaji hawa wawili, Bwana Agrawal na Segal, kwa mchango wao mkubwa katika kipindi chote walichokuwepo katika kampuni hiyo ya Twitter. Swali kubwa ambalo watu wengi wanajiuliza mpaka hivi sasa ni je, Elon Musk atamrudisha Trump katika mtandao huo? Tushushie komenti yako katika mitandao yetu ya kijamii.